Pikia hiyo msichana, mi napikia Rachel, asante sana kwa Mungu apambariki. Mtu hawezi kupata msichana sasa Rachel. Rachel analinda mzee mwaka 3 4 ka Rachel nasimama na mzee mzuri kabisa. Rachel hakuna msichana naweza kupata bila sasa Rachel. Rachel mi nampikia asante. Analinda njuku yangu mpaka anakufa. Mtu asema Rachel mbaya, huyo mtu achuki nasema.
Ya, hiyo ndio nilikuwa nataka kuulizia. Watu wengi sana wanasema, oh, sijui mara nini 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 nini. Nilikuwa nataka wasikie kutoka kwako wewe mwenyewe.
Ah, Rachel ni mzuri, Rachel mzuri. Wenye kufanya maisha ni mbaya aseme. Siwezi kupata msichana yeye naweza lita.
Usikize the first words of this song pole pole tu, ndio sasa ni address. Ile wakati nitaanza kuaddress utoke tu, sawa? Hii ni yako na kupatia, uweke moyoni mwako na ukumbuke ya kwamba huu sio wakati wako wa kujibizana na takataka kwa TikTok kama wanawake wajinga wapumbavu ambao hawatambuliki. This is to you, Rachel Otuoma, because you are a very, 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 very strong and compassionate woman. A woman that beat all odds, did what even I, Diana, cannot do. What is it that you people can even say? Nani? Can any of you here do what she did? None. This is a woman that was the epitome of actually standing by and staying with someone till death do them part. A woman that chose to sacrifice her life to take care of a person that she loved. Some of us judged her, some of us questioned, but she stood firm. Who gets that? How many people have that kind of backbone? How many? That was her husband. She has every right to behave in any way that she chooses and she pleases. And we need to respect that. Mimi hata ile kazi Rachel amefanya, mi siwezi fanya. And I've said this before. I can't. I cannot. How, hata wenye wanapiga kelele hapa kwa TikTok, nyonyo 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 Rachel nyonyo, they cannot. They can't. Most of us would run. Tutakimbia tutoke tuende. Tutaambiwa ya kwamba tutapata ujumbe eti baby Otuoma ameaga kama tuko tumeoleka kwingine. Some of us, we don't have that kind of power. We don't. And so for that, we need to respect and recognize that this woman stood her ground, believed in love, believed in hope, believed in the institution of marriage and stayed mpaka mwisho. Na hiyo heshima tutampatia, mpende msipende. And I'm dedicating this first bit of the song to you. I repeat this song because the words are very powerful. Sawa, hiyo tu, alafu nitaanza address yangu. Na nikianza address yangu, moderators tafadhali muta block, muta mute takataka yoyote, because this is someone I've never addressed and I need to address her. Sawa, tuendelee. I'm dedicating this to Rachel. The words are powerful and I know you are listening. So nyamama, chikiti winji, lweny moro amora me TikTok ka, ok adwa na UDA. Bed gi kwe. Lweny me TikTok tuachie. Sisi tutapiga vita za TikTok. Hii sio kazi yako sasa. Tulia, omboleza mume wako. Mourn for your husband. Please.